A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa man sara ala tariqatihim ila qiyami yawmiddin. Amma ba'd, farabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin, amin, amin. Ndugu zangu wapenzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya utangulizi huo mfupi, nitapenda nianze kwa kusoma dua ifuatayo, ambayo mara nyingi dua hii husomwa katika siku za Jumamosi, ikiwa mimi nilipo bado ni Jumamosi. Kwa hiyo inshallah nimependelea nisome dua hii ya al-Imam Zainul Abidin alayhi salam, ikiwa ni mchango wangu wa kwanza katika sehemu hii ya kwanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi kalimatil mu'tasimin wa maqalatil mutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghyi dhalimin wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin. Allahumma antal wahidu bila sharik wal maliku bila tamlik la tudaddu fi hukmik wala tunaza'u fi mulkik. As'aluka an tusalli ala Muhammadin wa alihi abdika wa rasulik wa an tuzi'ani min shukri na'mak ma tablughu bi ghayata ridak wa an tu'inani ala ta'atik wa luzumi ibadatik wa istihqaqi mathubatik bilutfi inayatik wa tarhamani wa tasuddani an ma'asika ma ahyaytani wa tuwaffiqani lima yanfa'uni ma abqaytani wa an tashraha bikitabika sadri wa tahutta bitilawatihi wizri wa tamnahani salamata fi dini wa nafsi wala tuhisha bi ahla unsi wa tutimma ihsanaka fima baqiya min umri kama ahsanta fima madha minhu ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie dua hii, si mimi tu bali sote tulokuwemo katika ukumbi huu. Na baada ya hayo insha Allah naanza kwa kusema yafuatayo. Napenda nitoe utangulizi ufuatao katika mada ambayo ninayokusudia leo. Tukitazama Waislamu tunajikuta tumegawanyika katika makundi mbalimbali. Kundi linaloitwa Sunni, kundi linaloitwa Shia, kundi linaloitwa Ibadhi. Ndani ya Masuni kuna makundi mbalimbali, wakiwemo Suni ambao walikuwa wakijulikana kama Ashaira na wengineo wengineo, na Mashia hali kadhalika, Ithna Asharia na wengineo na wengineo, na maibadhi kwa makundi yao. Sasa tukitizama leo tunakuta kundi moja ambalo hili linanasibiana na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kundi hili linalojulikana kama Waislamu wanalijua kama Mawahabi, ingawaje wenyewe wanajijua tofauti na hivyo na hawapendi kuitwa mawahabi, isipokuwa wengine wanalikubali neno hili au jina hili. Kundi hili ni vizuri kulijua asili yake, na hasa inapokuja katika baadhi ya mambo ambayo mwanadawa anapokuwa anajaribu kufikisha baadhi ya mambo anajikuta amekwama na hajui kule kukwama kwake kumesababishwa na nini. Sasa haya nitayazungumza inshallah pindi nitakapoweka mada yangu na kuzungumza sababu hizo zimetokana na nini, lakini napenda niseme kwamba Muhammad bin Abdul Wahhab sio mwanzilishi wa madhehebu ya Wahabi. Ukitaka kumjua mwanzilishi na muassis na yule ambaye kwa maneno ya baadhi yetu anaitwa Qutb, yule ambayo ndo mhimili, ndiyo axis ya madhehebu hii, basi si mwingine bali ni Sheikh Ibn Taymiyyah. Sasa ili uijue madhehebu ya Kiwahabi vizuri, ni lazima umjue Ibn Taymiyyah vizuri. Ikiwa hutomjua Ibn Taymiyyah vizuri, hutoyajua madhehebu ya Kiwahabi vizuri. Sasa Ibn Taymiyyah alikuwa nani? Na Ibn Taymiyyah alifanya nini? Na Ibn Taymiyyah umuhimu wake ni upi katika baadhi ya ikhtilafu zilizokuwepo leo kati ya Waislamu? Haya yote nitapenda niyazungumze katika mada hii, na nitapenda nisimamie katika swala moja ambalo lilimhusu Ibn Taymiyyah na shekhe mmoja mfuasi wa madhehebu ya Kishia. Kutokana na yaliyopita kati yao, basi mambo mengi yatakuwa ni yenye kufunguka katika mada hii insha Allahu taala. Marejeo yangu nitasimamia katika kitabu cha Sheikh Ibn Taymiyyah, kitabu maarufu kinachoitwa Minhaju Sunna, ambacho hiki nitakachokitumia kilihakikiwa na Dr. Muhammad Rashad Salim. Huyu Dr. Muhammad Rashad Salim katika chapa ya mwaka 1987 amezungumza mengi humo, kwa hiyo marejeo yangu yatasimamia katika kitabu hicho. Vile vile nitarejelea kitabu cha huyu shekhe wa Kishia ambacho kinaitwa Minhaj al-Karama, na yeye kwa jina maarufu anajulikana kama Allama Hilli. Nacho tutakitolea maelezo yake baadaye, na nitakachokitumia kimefanyiwa tahqiq na Ustadh Abdurrahim Mubarak. Vile vile nitategemea kitabu cha tatu kinachoitwa Ibn Taymiyyah Fikran wa Manhajan, na hichi ni kitabu kilichoandikwa na Sheikh Jaafar Subhani na chapa yake ni ya mji wa Qum katika mwaka wa 1431. Vile vile ukumbini pametumwa kitabu cha Kiswahili kuwahusu mawahabi, hicho nacho kitakuwa ni moja katika rejea zetu insha Allahu taala. Sasa tukianza mada katika nukta ambazo nimezitayarisha, ni vizuri ieleweke kwamba Sheikh Ibn Taymiyyah alikuwa ni mmoja katika Waarabu waliotoka leo inayojulikana nchi ya Saudi Arabia, na yeye alikuja na fikra zake. Zile fikra akawa amewachallenge maulamaa wa wakati wake, na ndugu yake na watu wake wa karibu wakakosa kumuunga mkono katika fikra zake. Mengi yamezungumzwa katika vitabu mbalimbali, lakini hiyo sio mada yetu. Mada ambayo tunataka kuizungumza hapa na ndo mada kubwa. Je, Ibn Taymiyyah alikuwa akimchukia Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam au la? Narudia tena. Je, Ibn Taymiyyah alikuwa akimchukia al-Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam au la?
Kwa nini tunaleta mada hii? Ni kwa sababu katika kitabu cha Minhaju Sunna cha Ibnu Taymiyyah, pindi tunapokisoma kitabu hiki tunakuta kauli zenye ima kugongana au kutilia shaka baadhi ya fadhail na sifa alizokuwa ametajiwa Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam wa karramallahu wajha. Sasa ndo suali likaja hapa, je, Ibn Taymiyyah alikuwa akimchukia al-Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam au la? Haya majibu yake tutayapata baada ya kutazama dondoo ambazo tutakazozitazama katika maudhui haya, na insha Allahu taala tutazungumza maisha kidogo ya Sheikh Ibn Taymiyyah katika kazi zake alizozifanya, na hali kadhalika huyu shekhe wa Kishia vile vile tutataka kutazama kazi zake katika masuala ya kielimu aliyoyafanyia kazi, ili tupate kuwa na ule mlingano, halafu tuchambue fikra na itikadi za Ibn Taymiyyah ili tupate kujua athari yake katika ulimwengu huu leo ni nini. Na insha Allahu taala haya yatatuletea picha nzuri ya kujua misimamo na itikadi za Ibn Taymiyyah, akiwa yeye kama nilivyosema ndo muasisi mkuu wa madhehebu ya Kiwahabi ambayo inajulikana kwa majina mbalimbali wakiwemo Ansaru Sunna, Salaf na mengineyo na mengineyo. Haya tutayaona insha Allah katika clip zifuatazo. Sasa tukianza na nukta ya kwanza, je, ni nani Ibn Taymiyyah? Ibn Taymiyyah kwa jina kamili anajulikana kama Taqiyuddin Ahmad bin Taymiyyah bin Abdul Halim bin Abdussalam Al-Harrani Ad-Dimishqi Al-Hanbali. Sasa huyu Taqiyuddin ndiye kwa sifa jina lake anaitwa Ahmad. Kwa hiyo Ahmad bin Taymiyyah, lakini umashuhuri leo umekuwa ni kwa jina lake la Ibn Taymiyyah. Yeye kama wanavyomwelezea baadhi ya maulamaa na hasa katika utangulizi wa kitabu cha Minhaju Sunna kilichohakikiwa na Dr. Muhammad Rashad Salim, anasema ametajwa kama al-Imam, ametajwa pia kama al-Alim, imamu mwanachuoni, al-Hibru au Habru al-Kamil, manake mwanachuoni alokamilika huyu, al-Auhad wa kipekee, al-Allama msomi mkubwa, Sheikhul Islam. Haya yote ni katika majina na sifa anazopewa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah kwa mujibu wa baadhi ya vitabu vinasema alizaliwa mwaka wa 662 wa Hijiria na alifariki dunia katika mwaka wa 728 wa Hijiria. Kwa hiyo aliishi katika karne ya saba au unaweza ukasema katika karne ya nane. Na Ibn Taymiyyah alifanya mambo mengi ya kusomesha na alipata wafuasi wengi na alikuwa na watu ambao walikuwa hawamsikilizi shekhe mwingine yoyote baada ya kukutana na Ibn Taymiyyah. Na Ibn Taymiyyah alitunga vitabu vingi katika ulumu sharia na katika falsafa na katika kalam. Na ukitazama mathalan Imam Adh-Dhahabi, ambaye Imamu Adh-Dhahabi huyu kama wanavyosema baadhi ya maulamaa, yeye pia alikuwa amevutika na mrengo wa Ibn Taymiyyah. Imamu Dhahabi ndio huyo mwenye Siyar A'lami Nubala na vitabu vingine vingine. Adh-Dhahabi anasema kwamba Ibn Taymiyyah alitunga zaidi ya vitabu ima 500 au 1000 au zaidi, na hivi vikiwa ni katika mada mbalimbali, na wafuasi wake kama maulama wanavyosema ni wengi, Na pia wanafunzi aliokuwa nao katika zama zake na hata baada ya kufa waliendelea kuongezeka. Na mmoja ambaye aliyekuja kuendeleza fikra za Ibn Taymiyyah katika nguvu ya kijeshi na katika mapambano aliyoyafanya na hata kuchangia kuasisiwa dola inayojulikana kama leo Saudia, alikuwa ni Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sasa huyu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ndiyo yeye kutokana na harakati zake za kupeleka mbele madhehebu hii ya Sheikh Ibn Taymiyyah, madhehebu hii ikajulikana kama Mawahabi. Sasa baada ya kuyasema hayo, tunajua pia kuwa maadui wa Ibn Taymiyyah ni wengi, kama ambavyo wale waliokuwa wakimfurahia na kumfuata walikuwa wengi. Maadui zake wameandika mambo mengi kumpinga Ibn Taymiyyah, wakiwemo maulama mbalimbali. Kwa mfano Ibn Hajar Al-Haythami, yeye katika moja ya vitabu vyake ameandika kwamba huyu Ibn Taymiyyah alikuwa abdun khadhalahu Allah wa adhallahu. Abdun khadhalahu Allah, huyu ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempoteza, wa adhallahu. Sasa ukitizama maneno kama haya ni makubwa kusemwa na mwanachuoni kama Ibn Hajar Al-Haythami. Na vile vile maulamaa wengine mbalimbali kama kina As-Subki, Ash-Shafi'i na wengineo wameandika maneno, na katika kitabu kilichotumwa ukumbini cha Kiswahili kitakuwa kina maelezo mengi ya kujitosheleza, na kama tutakavyoona katika sehemu inayofuata. Naam, Ibn Hajar Al-Haythami katika Al-Fatawa Al-Hadithiyya, hayo maneno niliyoyatanguliza katika klipu iliyofuata yanapatikana humo. Ibn Hajar Al-Haythami katika kitabu Al-Fatawa Al-Hadithiyya, yeye amemzungumza kwamba Ibn Taymiyyah abdun khadhalahu Allah wa adhallahu. Sasa haya ni maneno kama nilivyosema, ni maneno makubwa, sio tu adhallahu wa adhallahu, yani Mwenyezi Mungu amempoteza huyu na amemtia katika udhalili. Na vile vile katika kitabu cha huyu Sheikh As-Subki ya Ar-Rasailu Subkiya fi Raddi ala Ibn Taymiyyah, yeye ameandika kitabu hicho, yani Rasail za Subkia za huyu Sheikh Subki katika kumradi Ibn Taymiyyah wa tilmidhihi Ibn Qayyim al-Jawziyya. Ametaja hapo maneno ya kupinga zile hoja na fikra alizokuwa nazo Ibn Taymiyyah. Na yatosha vile vile kujua tu kwamba hadi leo kuna maulamaa mbalimbali ambao wanamzungumza Ibn Taymiyyah kwa kumwonyesha kwamba sio tu hayo mambo ya kufaulu katika kazi zake na kuwa na wanafunzi wengi, bali alikuwa ni mtu ambaye mwenye matata. Kwa mfano, nimeona hata Sheikhul Azhari wa sasa hivi katika moja ya clips zake anasema Ibn Taymiyyah alikuwa na akili nzuri. Ibn Taymiyyah aliweza kuyafahamu mambo mengi kiwepesi, lakini alikosea sana kwa sababu hakuwa na shekhe. Haya maneno ya Sheikhul Azhar, anasema hakuwa na shekhe. Sasa ile kukosa kuwa na shekhe, akaona kila anachokisema yeye basi ndiyo kauli sahihi, na hapa akaingia katika mambo mengi ambayo leo hii kuna wanachuoni mbalimbali wenye kumpinga katika fikra zake. Na baada ya kuyasema hayo, ninapenda nitie tambihi moja kwamba hapa ninachotaka kukifanya ni kuonyesha mlingano wa kitabu cha Ibn Taymiyyah Minhaju Sunna na kile kitabu ambacho kilichotungwa na shekhe wa Kishia, ili tupate kuelewa namna tunavyoendelea na mada hii, na nitaeleza maneno ya kitabu hicho katika klipu ifuatayo. Sasa tukija katika kitabu cha huyu shekhe wa Kishia ambacho ndicho kilichokuwa sababu ya Ibn Taymiyyah kutunga kitabu chake Minhaju Sunna. Kabla ya huyu shekhe wa Kishia kutunga kitabu chake na kukisambaza, hakukuwepo kitabu kinachoitwa Minhaju Sunna. Ilikuwaje? Ilikuwa ni baada ya kutungwa kitabu cha shekhe wa Kishia ndo ikawa Ibn Taymiyyah amekifanyia radi kitabu kile, na Ibn Taymiyyah aliandika kitabu chake, napenda niseme tena, Minhaju Sunna fi Naqdhi Minhajil Karama, au katika nuskha nyingine, chapa nyingine kinaitwa Minhaju Sunna Annabawiya fi Naqdhi Minhajil Karama. Sasa hiki kina majina kadha wa kadha, na huyu Dr. Muhammad Rashad Salim alichokifanyia tahqiq katika chapa ya mwaka 1987 mwaka wa Kiislamu wa Hijiria ukiwa ni sawasawa na mwaka 1407, ameeleza kwa nini Ibn Taymiyyah alitunga kitabu hiki, na akasema alikitunga kumjibu Ibni Mutahhar Al-Hilli maarufu kama Al-Allama Al-Hilli, kupinga baadhi ya hoja zake ambazo alikuwa ameziandika katika kitabu kinachoitwa Minhajul Karama. Na Sheikh Ibn Taymiyyah alijibu hoja za Alama Hilli katika maswala ya kiakida na hasa katika maswala ya khilafa na mambo ya kalam, na akatia mkazo katika swala la kuelezea nafasi zilizoelezwa za maimamu wa Ahlul Baiti kama alivyoeleza Alama Hilli. Na mara nyingine kama anavyotuambia huyu Doktor Ibn Taymiyyah hakujibu hoja kama zilivyoletwa, bali aliingilia mambo tofauti na maudhui ambazo zilizokuwa zimeletwa. Sasa tukiuliza kwa nini Minhaju Sunna kilitungwa, tushaona hapo sababu zake. Na sasa tuje katika kitabu cha pili cha huyu mwanachuoni wa Kishia ili tupate kupata ile picha kamili ya jinsi mambo yalivyokuwa yameendelea mpaka pakatokea vitabu hivi viwili ambavyo ni maarufu. Haya, tukiwa tunaendelea hapa, napenda nitoe nukta kidogo zinazohusiana na huyu shekhe wa Kishia Alama Hilli. Alama Hilli maarufu jina Alama Hilli, yeye jina lake ni Jamaluddin. Jamaluddin Abu Mansur Al-Hasan bin Sadiduddin bin Yusuf bin Ali bin Mutahhar Al-Hilli. Ameitwa Hilli kwa sababu alizaliwa, akakulia, akaishi katika mji unaoitwa Hilla. Hilla ni moja katika miji iliyokuweko Iraki, mpaka leo mji huu uko Hilla. Sasa kwa kuwa ametoka kule ndo akaitwa Hilli, Alama Hilli. Alama Hilli alizaliwa katika karne ya 7 na alifariki katika karne hiyo hiyo katika mwaka ima mwaka 726 wa Hijiria au mwaka 736 katika maelezo mengine, lakini maarufu ni kwamba alikufa katika mwaka wa 726. Tukichukua mwaka huu wa 726 itakuwa yeye alifariki miaka miwili kabla ya kufa Ibn Taymiyyah. Sasa huyu Jamaluddin Abu Mansur ambaye anajulikana kama Alama Hilli aliandika kitabu chake hichi Minhajul Karama fi Ma'rifatil Imama. Minhajul Karama fi Ma'rifatil Imama. Makusudio yake alikuwa ameandika kitabu hiki kwa ajili ya kueleza itikadi za Kishia kama walivyofahamu Uislamu kutokana na itikadi hizi, na ikawa yeye amekitoa kitabu hiki kama zawadi. Lakini kabla ya hapo na baada ya hapo, Alama Hilli alitunga vitabu vingi, inasemekana takriban zaidi ya vitabu 500 au zaidi, na alikuwa ni mmoja katika wasomi wakubwa. Sasa sababu ya yeye kuandika kitabu Minhajul Karama, Alama Hilli huyu shekhe wa Kishia alialikwa Iran. Yeye ni Mwiraki, Mwarabu wa Iraki. Alialikwa kwenda Iran katika zama za mfalme au sultani aliokuwa anaitwa Iljaitu. Huyu Iljaitu hakuwa Muislamu kwanza, lakini baadaye aliposilimu akaitwa Muhammad na akapewa jina la Khudabanda au Khudabande, manake mtu anayefanya mambo fi sabilillah. Khuda ndio hiyo Mwenyezi Mungu. Kama ukiwasikia jamaa zetu wakizungumza mathalan lugha ya Kiurdu utasikia Khuda Hafiz. Sasa ile Khuda yani Mwenyezi Mungu. Khuda Banda au Khuda Bande manake ni mtu anayefanya mambo fi sabilillah. Sasa huyu mfalme au sultani alikuwa yeye katika mwaka wa 709 wa Hijiria aliamua huyu sultani huyu Muhammad Iljaitu Khudabande aliamua kuingia katika madhehebu ya Shia Ithna Asharia. Sasa Alama Hilli aliitwa, kabla hajaitwa huyu sultani hakuwa ni Mshia, alikuwa ni Muislamu wa madhehebu ya Shafi. Sasa sababu gani ilimpelekea Alama Hilli kwenda kule? Ilitokana na majadiliano yalokuwepo kati ya maulamaa wa Kisuni na Alama Hilli shekhe wa Kishia. Na inasemekana sababu hata katika utangulizi wa Minhajul Karama Dr. Muhammad Rashad Salim ameeleza katika mukaddima wa Minhajus Sunna, anasema kwamba huyu Sultan Muhammad Khudabande, ima itakuwa sababu ya Alama Hilli kwenda Irani ilitokana na yeye sultani huyu kuwa akisikiliza mijadala kati ya maulamaa, na aliposikia kuna shekhi mashuhuri wa Kishia anaitwa Jamaluddin Alama Hilli yuko Iraki, akasema muiteni tuje kumsikiliza naye hoja zake katika majadiliano ya kiakida na hasa katika masuala ya ukhalifa na uimamu. Huyu sultani aliamua kufata madhehebu ya Kishia na Alama Hilli akaamua kumwandikia kitabu ili kipate kumsaidia kujua itikadi za Kishia vizuri, ndo akatunga kitabu Minhajul Karama fi Ma'rifati Imama. Lakini kuna sababu nyingine ya pili ambayo pia imeelezwa na ni mashuhuri baina alulama, tutaitaja katika sehemu ifuatayo. Sababu ya pili inayoelezwa kwamba huyu mfalme Iljaitu Muhammad Khudabande, ambaye yeye alikuwa ni mtu wa Kimongolia, huku Mongolia tunakosikia hawa Mongoli, kuna wakati walikuja wakapigana na Waislamu wakateka sehemu nyingi za Iraki, za Irani na sehemu chungu mzima, wakiwa wao sio Waislamu, lakini baadaye wakaathiriwa na itikadi za Waislamu wakasilimu. Sasa na huyu Muhammad Khudabande alikuwa ni mmoja katika hao. Sababu ya pili inayoelezwa kwa nini huyu mfalme aliingia katika madhehebu ya Shia Ithna Asharia ilikuwa ni kutokana na suala la talaka, ambalo suala hili huyu mfalme au sultani alimuacha mmoja kati ya wake zake na akampa talaka tatu zote tatu katika kikao kimoja. Yaani wewe nimekuacha, talaka, talaka, talaka. Hizi zinazoitwa talaka tatu ambazo kisuni zinakubalika. Sasa baadaye huyu sultani akaja akajuta, akasema mimi nimefanya kosa, lakini mke wangu nataka nimrudie. Alipowauliza mashehe wa Kishafi na wa madhehebu mbalimbali za Kisuni, wakamwambia bwana, wewe huwezi kumrudia mkeo mpaka apate mtu muhallil, amuoe, amwingilie, halafu yule amuache, halafu akae eda, Alafu wewe ndo unaweza kumuoa tena. Sultani akaona hili gumu, itakuwaje sasa mke wangu aolewe na mtu mwingine na mi sultani? Hasa akauliza uliza, je, kuna fikra tofauti na hizi zinazosemwa? Kuna fatwa tofauti na hizi jamaa za Kisuni? Ndio hapo baadhi ya wakaribu wake wakamwambia, naam, yuko shekhe anaitwa Jamaluddin maarufu kama Alama Hili, yuko Iraki. Huyu ana fikra tofauti na hizi za Kisuni. Akasema mwiteni. Alama Hili alipoitwa akaalikwa, manake sasa umealikwa na mfalme au sultani, ni mwaliko wa kiserikali. Akatoka mpaka Iran. Alipofika kwenye jumba la mfalme, kabla ya kuingia ndani, akavua viatu vyake akaviweka kwa pani. Halafu akaingia katika sehemu ile baraza ya mfalme, akatoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah. Hakuinama. Kisha akaenda akakaa karibu na alipokaa sultani. Akaulizwa na watu wengine, we bwana, mbona umetoa salamu lakini hukuinama kama desturi ya watu wengine wanavyofanya kumuinamia mfalme? Akasema hatukufundishwa hivyo Kiislamu. Na akaulizwa, mbona umeweka viatu vyako hivi kwa pani na hapa tuko katika kasri ya mfalme? Akasema, ah, naogopa hivi visije vikaibiwa kama viatu vilivyoibiwa wakati wa mtume na watu wa madhehebu nyingine. Wale waliokuweko karibu wakasema, ah, huyu anasema nini huyu? Mbona hizi madhehebu hazikuwepo wakati huo? Basi wakaanza kumuona kama hana hoja wala hana dalili na ni mtu asokuwa na maarifa. Akasema, ah, huyu alioletwa mwenyewe ndo hivi, hoja zake ndo hizi. Basi Alama Hili akasema, haya, swali lenu ni nini? Wakamueleza kwamba mfalme au sultani kamwacha mkewe talaka tatu na hawezi kumrejea mpaka olewe na mume mwingine. Alama Hili akauliza, hizi zote zilitoka wakati mmoja? Akaambiwa ndiyo. Akasema basi hizo zote ni moja. Au kwa kauli nyingine kama anavyoeleza Dr. Muhammad Rashad Salim kwamba Alama Hili akasema kwa sababu hakukuwa na ushahidi, hizo talaka si sahihi na yule bado ni mkeo. Sasa hawa maulama wengine waliokuwekwa madhehebu nyingine wakataka kumzonga Alama Hili. Ah, mbona wewe unatoa tofauti fatwa na sisi tunavyotoa? Akasema, la, si nyinyi mmesema madhehebu zenu hazikuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nyinyi mnaowafata maimamu wa fikhi hizi walikuja baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mimi fikhi yangu naitoa kwa Imam Ali bin Abi Talib moja kwa moja, Imam alayhi salam. Yani manake nafata ile chain, nafata ule mnyororo wa wapokeaji mpaka kurudi kwa Imam Ali alayhi salam. Basi pakapatikana na majadiliano mengine ya kiakida na kifikhi. Ndiyo hapo huyu mfalme wa Kimongoli aliyesilimu akaitwa Muhammad Khudabande katika mwaka wa 709 wa Hijiria akaamua kuyafata madhehebu ya Alama Hili ya Shia Ithna Asharia. Kwa hiyo Alama Hili alipoandika kitabu hiki akaamua kumzawadia yule mfalme Muhammad Khudabande, na kama tutakavyoona mengine katika klipu ifuatayo. Tukirudi katika kitabu Minhajul Karama fi Ma'rifatil Imama, Alama Hili Jamaluddin aliandika kitabu hiki kuonyesha fadhail za Ahlul Baiti alayhimus salam, na haswa fadhail za Ali bin Abi Talib alayhi salam, na kisha akaelezea haki ya ukhalifa wake kwamba yeye ndio alostahiki kuwa khalifa wa Waislamu baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akaeleza maswala mbalimbali ya kiakida na ubora na fadhail za maimamu 12 wa Ahlul Bait, wakiwa hawa kama alivyotaja katika kitabu chake. Wa kwanza ni Ali bin Abi Talib, wa pili ni Al-Hasan ibn Ali, wa tatu ni Al-Hussein bin Ali. Hawa wote watoto wa Imam Ali, Imam Hasan na Imam Hussein, wajukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Wanne Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin, mtoto wa Imam Hussein. Watano Muhammad bin Ali al-Baqir. Wa sita Jaafar bin Muhammad as-Sadiq. Wa saba Muhammad bin Jaafar al-Kadhim. Wa nane Ali bin Musa ar-Ridha. Wa tisa Muhammad al-Jawad. Wa 10 Ali al-Hadi. Wa 11 Hasan al-Askari. Na wa 12 Muhammad al-Mahdi. Alama hili akaandika kwamba hawa ndio viongozi wanaostahiki kufuatwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kabla hajaeleza sifa zao katika kitabu Minhajul Karama, na ukitazama katika Minhajus Sunna jinsi alivyojibu, kwanza Alama Hilli alieleza sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu ya kwanza. Kwa hiyo baada ya kuandika hayo na kitabu kikakamilika, akaonyesha umuhimu wa kuwafata hawa maimamu 12, na hadithi kubwa aloisimamia hapa ilikuwa ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam isemayo, man mata walam ya'rif imama zamanihi mata mitatan jahiliya. Man mata, yoyote atakayekufa, walam ya'rif imama zamanihi, na wala hamjui imamu wa zama zake, mata, huyo atakuwa amekufa mitatan jahiliya, kifo cha kijahilia. Sasa kutokana na hadithi hii, Alama Hilli akajenga hoja zake za kuwasapoti maimamu 12, na baada ya kukamilisha kitabu chake na kueleza masala mbalimbali, akaona huyu bwana mfalme ameingia katika madhahabu ya Ahlul Baiti mapya hayajui, kitabu hiki shika, soma, kitakufaa, utapata kuyajua mambo mbalimbali. Kwa hiyo ndipo alipomzawadia huyu mfalme. Sasa Shekhe Ibn Taymiyyah alipokiona kitabu hiki au alipoletewa habari na wafuasi wake, labda wanafunzi wake, alipokisoma ndipo akaamua, hichi kitabu mimi sikubaliani na fikra hizi, akaamua kukijibu. Ndipo alipoandika kitabu Minhaju Sunna, kitabu chake cho Minhaju Sunna, katika fi naqdhi kalami Shia, katika kuvunja hoja za Mashia. Sasa baadaye ndio kikawa hichi kitabu Minhaju Sunna kimekuwa maarufu na mpaka kikatufikia leo tunakisoma. Sasa hebu tutizame maoni ya maulamaa juu ya nini wanachokisema juu ya alama huyu Sheikh Ibn Taymiyyah kama itakavyofuata. Baada ya kueleza hayo yanayohusiana na kitabu cha Minhajul Karama na Minhaju Sunna, tayari tushapata ule mwelekeo ambao kwa nini huyu Ibn Taymiyyah alitunga kitabu chake. Sasa tunaingia katika nukta hapa. Baadhi ya maulamaa wamemzungumza Ibn Taymiyyah kwamba katika kitabu chake hichi kinachoitwa Minhaju Sunna, ile manhaji aliyoitumia mara nyingi manhaji yake ni manhaji ya kudai ijma'i. Ibn Taymiyyah anaandika mambo halafu anasema wamekubaliana Waislamu wote juu ya kadha wa kadha, na hii ndio njia aliyoitumia katika kujibu masala mengi alipokuwa anamjibu Alama Hilli katika kitabu Minhajul Karama, kwamba wamekubaliana Waislamu wote juu ya swala hili. Sasa wewe unapokuwa ukisoma kitabu cha Minhaju Sunna na ukawa hauna khalfia ya swala la ijma, kuwa Waislamu wamekubaliana au hawakukubaliana hujui, kwa kuwa Ibn Taymiyyah anaisema ijma hii, ijma ambayo ni manqul, ijma ya kutamka, wala sio ijma ya kweli yenye uhakika nje. Hapa maulamaa wanasema Ibn Taymiyyah katumia swala hili katika manhaji yake katika kitabu cha Minhaju Sunna na amekosea katika sehemu nyingi. Kwa mfano, Kuna ashekh anaitwa Salama Al-Qudai. Huyu Salama Al-Qudai Al-Azami Al-Masri ambaye alikufa katika mwaka wa 1379 wa Hijiria, shekhe wa Kimisri, katika kitabu chake kinachoitwa Furqanul Quran katika ukurasa wa 132 mpaka 137 wa kitabu hicho Furqanul Quran cha Sheikh Salama Al-Qudai Al-Masri ametaja maneno mengi, lakini kuna maneno muhimu amesema: wa min ajibi amri hadha ar-rajul annahu ibtadaa shay'an haka alayhi ijma' al-awwalina wal-akhirina kadhiban wa zura. Wa min ajibi amri hadha ar-rajul, na moja mambo ya kustaajabisha ya mtu huyu, yani anamtaja Sheikh Ibn Taymiyyah, anasema moja ya mambo ya kustaajabisha ya mtu huyu, annahu ibtadaa shay'an, amezusha jambo moja ambalo yeye anasema kuna ijma' ya walotutangulia na wale walokuja baada yao katika mambo mbalimbali, na hii ni kadhiban wazura, hii ni uongo na uzushi. Ibn Taymiyyah anaposema kuna ijmaa katika jambo kadha, hili ina ijmaa ajmaa almuslimuna, Waislamu wamekubaliana wote. Sheikh anasema hii ni moja katika njia ambazo alizozitumia Ibn Taymiyyah za kuonyesha jambo ambalo haliko. Kasema uongo na amewazulia watu katika maneno yake haya. Sasa yoyote atakayesoma Minhaju Sunna azingatie hili. Ukikuta mahala Sheikh Ibn Taymiyyah anasema hapa kuna ijma, hapa kuna ijma, wamekubaliana Waislamu, basi weka mstari ujiulize, je, ni kweli Waislamu wamekubaliana katika swala hilo au ni ijma ya kudai, ijma ya madai ya Ibn Taymiyyah? Basi utapata ukifanya uchunguzi utakuta mara nyingi hakuna ijma hiyo, bali kuna ijma ya kudaiwa tu, wala si kweli ijmaa hiyo ipo. Kwa hiyo hili ni swala la kimanhaj kwa wanafunzi kama sie katika maswala ya Kiislamu tunatakiwa tulizingatie hilo. Kuna mambo mengi ya kuzungumza ambayo ya kumrudia Sheikh Ibn Taymiyyah na kutazama namna gani yeye alivyoasis madhehebu hii ya mawahabi katika karne ya 7 na ikaendelea kama tulivyotangulia kusema hapo mwanzo. Kuna mengi ya kuzungumza, lakini leo kwa sababu ya kuhofia muda na kutokulifanya somo hili kuwa refu sana, nitachukua sehemu moja tu ya kuonyesha namna gani Ibn Taymiyyah alivyofanya mambo ambayo maulamaa wengine hawakufanya, na jambo hili likawa lina athari kubwa sana mpaka leo hii. Kwa mfano, kabla sijalitaja swala hili, leo hii pakitajwa sifa za Ali bin Abi Talib, utakuta kuna watu wako tayari kusema hii hadithi ni maudhui, hii hadithi imetungwa, hii hadithi ni ya uongo. Hii ndiyo iliyokuwa manhaj ya Ibn Taymiyyah pindi alipokuwa anazungumza fadhail za Ali bin Abi Talib. Kwa sababu gani? Anamrudi Shekhe Alama Hilli katika kitabu chake Minhajul Karama, kwa sababu yeye kule Alama Hilli ameonyesha fadhail za Ali bin Abi Talib. Sasa huku Ibn Taymiyyah anazivunja zile, na katika kuvunja kwake ameonyesha hadithi nyingi kuwa si sahihi na ni za kutungwa na ni maudhui. Sasa leo sisi tumeathirika tunapokuja kukutana na hizi hadithi, kwa sababu tayari tushasikia mashekhe zetu wakitueleza habari za Minhaju Sunna, Minhaju Sunna, tunachukua masala yale kuwa ni kweli ndivyo aliotajwa, kwa sababu kataja shekhe mkubwa. Sasa nukta muhimu hapa nitakayopenda kuteremka nayo katika mifano nitakayoitoa ni kuuliza swali muhimu. Je, Ibn Taymiyyah alikuwa akimchukia Imam Ali alayhi salam?
Na kwa nini tunauliza hivyo? Kwa sababu baadhi ya mifano aliyoiandika Ibn Taymiyyah ilikuwa ni ya kupinga hadithi za fadhail za Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam. Ndio maana tunauliza swali, je, Ibn Taymiyyah alikuwa akimchukia Imam Ali alayhi salam? Tutakuja kuona mifano hii tutakayoitoa. Ukikisoma kitabu cha Minhaju Sunna utakuta kuna sehemu kadha wa kadha Ibn Taymiyyah amemsifu Imam Ali. Na napenda nisisitize hili isije ikaonekana hapa nimezungumza mambo mutlaqa. Kuna sehemu kadha wa kadha Ibn Taymiyyah anamsifu Imam Ali, lakini kuna sehemu nyingi, na tutatoa mifano, ukizisoma unajiuliza, huyu bwana Ibn Taymiyyah, shekhe huyu mkubwa huyu, mbona amekwenda mwelekeo huu ambao wengine hawajakwenda? Alikuwa akimchukia Imam Ali au namna gani? Sasa sipendi nitoe majibu ya swali hilo kusema ndio au la. Nitapenda tutoe mifano ili tupate kuiona hii mifano iliyoandikwa katika Minhaju Sunna. Lakini kabla hatujaitoa ni vizuri tujue kwamba Ibn Taymiyyah alikuwa ni mwepesi sana wa aidha kupinga hadithi zenye fadhail za Imam Ali alayhi salam, au alikuwa ni mwepesi sana wa kuleta tafsiri zake za kufifilisha na kukifanya kidogo cheo cha Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam. Sasa uslubu huu aliotumia Ibn Taymiyyah katika tafsiri zake za kuonyesha hizo hadithi zenye kuonyesha umuhimu na fadhail za Imam Ali, akiuliza hasa mara nyingine, kuna fadhila gani katika hadithi hii, au akizipinga jumlatan wa tafsila kwa kusema hii ni maudhui, hii imetungwa, hii haiko, hii hivi, hii vile. Sasa ili tusimnyang'anye haki yake Ibn Taymiyyah, wacha tutaje baadhi ya mifano inayopatikana katika kitabu chake Minhaju Sunna katika kuelezea hadithi za fadhail za Imam Ali alayhi salam wa karramallahu wajha katika sehemu ifuatayo. Mfano wa kwanza ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema katika hadithi yake, hadha faruqu ummati yufarriqu baina ahli alhaqi walbatil. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumsifu Imam Ali, anasema hadha, huyu, faruqu ummati, ndiye mwenye kutenganisha katika ummati wangu. Anatenganisha nini? Yufarriqu baina ahli alhaqi, atatenganisha kati ya watu wenye kufata haki, wal batil, na atatenganisha watu wenye kufata batil. Hadithi hii ambayo Alama Hilli kaitaja katika kitabu chake Minhajul Karama, hapa Ibn Taymiyyah anakuja kuivunja. Anaivunjaje? Ibn Taymiyyah anaivunja hadithi hii kwa kusema mambo yafuatayo. Kwanza anasema hadithi hii ni maudhu na ni makdhub na haina isnad maarufu na haijapokelewa katika vitabu vyenye kutegemewa. Nukta kubwa ya kwanza hiyo, lakini na vipengee vitatu. Anasema hii hadithi inayosema hadha faruqu ummati yufarriqu baina ahli alhaqi walbatil, hadithi hii ni maudhu. Maudhu manake imetungwa, au ni makdhub, hadithi iliyosemewa uongo, si ya kweli hii. Na anasema haina isnad maarufu, yani wale wapokeaji wa hadithi hii sio maarufu. Na nukta ya nne, sio tatu tu, ni ya nne, na haijapokelewa katika vitabu vyenye kutegemewa. Maneno makubwa eh? Kwa hiyo sasa ukija ukamsikia mtu anatoa hadithi ya Imam Ali anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumuhusu Ali, Hadha faruqu ummati yufarriqu baina ahli alhaqi wal batil. Aliyeisoma Minhaji Sunna na hajafanya utafiti atakwambia hadithi hii ni maudhu, hadithi hii ni makdhub, hadithi hii isnadi yake sio maarufu, hadithi hii haijapokelewa katika vitabu vyenye kutegemewa. Kwa sababu gani? Kashasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Lakini ukirudi katika uchunguzi wa hadithi hii utakuta kuwa hadithi hii imepokewa na maulamaa wa hadithi maarufu katika vitabu vyenye kutegemewa, sio kama alivyosema Ibn Taymiyyah. Kwa mfano, hadithi hii imepokelewa na At-Tabarani kutoka kwa Abi Dharr al-Ghifari na Salman al-Farisi. Umeona eh? Hawa sasa Tabarani kaipokea hadithi hii kutoka kwa Abi Dharr al-Ghifari na kutoka kwa Salman. Yani kuna mapokezi ya aina mbili. Mapokezi ya Tabarani ya kwanza yameishia kwa Abi Dharr. Abi Dharr anasema Mtume amesema. Au mapokezi ya pili aliyoyachukua Tabarani yanatoka kwa Salmani al-Farisi. Salmani al-Farisi sahaba mkubwa jalil. Hao wote ni watu wakubwa, Abu Dharr na Salman. Salman anasema mimi nimemsikia Mtume akisema. Abu Dharr anasema nimemsikia Mtume akisema. Anasema nini kumhusu Ali? Hadha faruqu ummati yufarriqu baina ahli alhaqi wal batil. Huyu ndio faruku wa umma huu, atawatenganisha watu wa haki na wa batil. Sasa tumeona hapo Tabarani eh? Haya, tunakuja katika wapokeaji wa hadithi hii maarufu na vitabu vyenye kujulikana. Pili, imepokewa hadithi hii na Al-Bazzar kutoka kwa Abu Dharri peke yake kama ilivyotajwa katika kitabu Majma'u Zawaid cha Al-Haythami. Sasa Al-Bazzar mpokeaji wa hadithi maarufu, na yeye anasema mimi nimepokea kutoka kwa Abu Dharri. Kwa hiyo sio tu Tabarani bali na Al-Bazzar. Hii ni ya pili, nukta ya pili. Nukta ya tatu, hadithi hii pia imepokewa na Ibnu Asakir kutoka kwa Abu Dharri na Salman, pia kutoka kwa Abu Dharri na Ibn Abbas. Ukirejea Tarikh Dimashq utakuta habari hii imeelezwa na Ibnu Asakir katika kumtaja Ali bin Abi Talib katika hadithi ya 4933. Sasa hiyo ni nukta ya tatu muhimu kwamba hadithi hii Ibnu Asakir katika Tarikh Dimashq hadithi namba 4933 anasema mimi nimepokea hadithi hii kutoka kwa Abu Dharri na Ibn Abbas kama maelezo yalivyo. Tunaendelea. Hadithi hiyo hiyo tena ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anayesema hadha faruqu ummati yufarriqu baina ahli alhaqi wal batil, kumsifu Ali kwamba ndo faruku wa umma huu, imepokewa pia hadithi hiyo kutoka kwa Abu Laila al-Ghifari kama inavyotajwa katika kitabu Usdul Ghaba katika juzuu ya 5 ukurasa wa 287, juzuu ya 5 ukurasa wa 287 katika kumwelezea Abu Laila al-Ghifari. Usdul Ghaba ni kitabu chenye kuelezea maisha ya masahaba. Sasa mwandishi alipokuwa anataja maisha ya Abu Laila al-Ghifari, anamtaja kwamba huyu kapokea hadithi hiyo ya kumtaja Ali kama ndo faruku wa ummati huu atakayewatenganisha watu wa haki na wa batil. Sasa lakini ukija kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema hiyo hadithi ni nini? Maudhu. Hiyo hadithi ni nini? Makdhub. Hiyo hadithi ni nini? Haina isnad maaruf. Hiyo hadithi nini? Haijapokelewa katika vitabu vyenye kutegemewa. Sasa sijui At-Tabarani na Al-Bazzar katika Majma'u Zawaid, Ibn al-Asakir katika Tarikh Dimashq, Abu Laila huyo kama alivyoelezwa katika Usdul Ghaba, hawa wote tuliowataja si maarufu. Haya, twende sasa katika upande mwingine, nukta yake ya pili kubwa katika kudhoofisha hizi hadithi. Kuhusu tafsiri yake hii hadithi, Ibn Taymiyyah anasema mal maaniyu bikauni Ali au ghairihi faruqul umma, Nini kilichokusudiwa kuwa Ali au mwingine asiyekuwa Ali kuwa yeye ndo faruku wa umma huu? Ibn Taymiyyah anauliza katika Minhaju Sunna, anasema yufarriqu baina alhaqi walbatil. Je, Ali anaweza kuwa yeye ni mwenye kuwatenganisha watu wa haki na wale wa batil? Anasema in uniya bidhalika annahu yumayyizu baina ahli alhaqi wa ahli albatil fayumayyizu baina almu'minina walmunafiqin fahadha amrun la yaqdiru alayhi ahadun min albashar. Anasema ikiwa itakusudiwa kwamba Ali ndiye atakayekuja kuwatenganisha na kuwaainisha watu wa haki na wa batil, wakajulikana wa haki ni nani, wa batil ni nani, na akaweza kuwatenganisha au kuwaainisha baina ya waumini na wanafik, anasema fahadha amrun la yaqdiru alayhi ahadun min albashar, hili ni jambo haliwezi mtu yoyote katika binadamu. Kwa nini Ibn Taymiyyah anasema hivi? Anasema sio binadamu tu, la nabiyun wa ghairuhu, hawezi mtume wala sokuwa mtume kuwatenganisha hivi ilivyosemwa. Anaongeza sasa kutoa ushahidi wake Ibn Taymiyyah, anasema, na hii ni manhaji yake, akipinga kitu atatoa aya hata kama mahala sipo. Anasemaje? Waqad qala ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani katika suratu Tauba aya 101, wa mimman hawlakum minal a'rabi munafiqun wa min ahli almadina maradu ala nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya hiyo ya 101 sura Tauba, anasema na wale walioko pembezoni mwenu au wanaokuzunguka katika mabedui wa Kiarabu wako munafikuna, wanafik, lakini pia wa min ahli almadina, na katika mabwana wa Madina pia wako munafikuna ambao maradu ala nifaq, wamezama na kubobea katika unafiki. La ta'lamuhum, we mtume huwajui, nahnu na'lamuhum, sisi ndo tunaowajua. Sasa Ibn Taymiyyah baada ya kutaja hii anasema faidha kana an-nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam la ya'lamu aina kulli munafiqin fi madinatihi wa fima hawlahu au fima hawlaha fakaifa ya'lamu dhalika ghayruhu, ikiwa mtume hajui wanafiki wanaomzunguka katika mji wake wa Madina na pembezoni mwake, itakuwaje tena mtu mwingine aelewe hawa munafikin? Haya sasa, lakini Ibn Taymiyyah amesahau kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Surat Muhammad katika aya 30, walau nasha'u la arainakahum fala araftahum bisimahum wa lata'rifannahum fi lahni alqawli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lau tungelitaka tungelikuonyesha wewe hao wanafiki, na ungelijua wewe, ungeliwajua wao kwa alama zao, na ungeliwajua wao kwa semi zao, namna wanavyozungumza. Tuendelee katika sehemu ifuatayo. Na pia Ibn Taymiyyah amesahau kwamba tunapozungumza au Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam bilkhusus aliposema kwamba Imam Ali ndiye atakayewatenganisha baina ya watu wa haki na watu wa batil, alfaruqu baina ahli alhaqi walbatil ni yeye Ali ametajwa kama ndo faruq wa kutenganisha watu wa haki na batil. Yumayizu biwalaihi ahlul haqi an ghairihim, watajulikana wale wanaomfuata na kushikamana naye na kumpenda Ali, hao watakuwa ni ahlul haqi. Na ikishakuwa ni hivyo, wasiokuwa ahlul haqi watajulikana. Kwa hiyo tayari atakuwa yeye ni faruq. Faman tawalla aliyan wa ata'ahu wattabaa manhajahu, yoyote atakayemtawalisha Ali atamtii na kufata manhaji yake, fahuwa min ahli alhaqi, atakuwa ni katika watu wa haki. Waman tawalla anhu, na yule atakayejitenga naye au akampiga vita, wa khalafahu wa aswahu, Akampinga waziwazi na akamuasi waziwazi, fahuwa min ahli albatil, na yeye atakuwa ni katika ahli albatil. Sasa hii ni habari ya kuzingatiwa hivyo, na ndio ikatokea katika hadithi nyingine kama zitakavyokuja kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimbashiria Ali atapigana na watu kadha kadha kadha. Na hao kwa nini atapigana nao? Kwa sababu yeye atakuwa ni mwenye kuwatenganisha ahlul haqi na ahlul batil, kama ilivyotokea katika Nahrawan, kama ilivyotokea Siffin, kama ilivyotokea katika Jamal. Sasa kuwa Ali ni Faruq hadhihi al-umma si tabu, lakini Sheikh Ibn Taymiyyah ndo ameshafifilisha hiyo. Sasa ukitizama vile vile hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad katika musnadi yake kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema katika hadithi nyingine ambayo inatilia nguvu hii hali ya kuwa Imam Ali ni Faruq. Hadithi ni ile inayosema Imam Ahmad amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Mtume amesema kumwambia Ali, innahu la yuhibbuka illa mu'min wala yubghidhuka illa munafiq, hakika si lolote ila ewe Ali, la yuhibbuka illa mu'min, hakuna atakayekupenda wewe isipokuwa ni mtu mu'min, wala yubghidhuka illa munafiq, wala hakuna atakayekubughudhi wewe, atakayekupiga vita wewe isipokuwa huyu atakuwa munafik. Imam Ahmad bin Hanbal ametaja hadithi hii katika Musnad Imam Ahmad. Sasa tayari Ali ni mwenye kutenganisha kati ya ahlul haqi na ahlul batil, na lakini Ibn Taymiyyah ameonyesha kwamba hakuna mtu anayeweza kulifanya hilo kwa manhaji yake na tafsiri yake juu ya mtazamo wake katika kuonyesha hadithi hii haina nguvu, na ndio maana akaelekea katika mwelekeo huu akasahau kutazama upande mwingine au akajisahaulisha kama tutakavyokuja kuona katika sehemu zifuatazo. Hapa tunatoa mfano wa pili. Mfano wa pili ni pale Ibn Taymiyyah anapodai kuwa maswahaba wengi hawakuwa wakimpenda Ali bin Abi Talib alayhi salam. Narudia tena, Ibn Taymiyyah anadai kuwa maswahaba wengi hawakuwa wakimpenda Ali bin Abi Talib alayhi salam, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alijalia mapenzi yawe kwa wale walioamini na kutenda mema, maswahaba wakimpenda haswa khulafa, au maswahaba wakiwapenda haswa khulafa Abu Bakar na Umar, kama alivyotaja hayo katika Minhaju Sunna, na akasema kwani maswahaba wote na matabiina walikuwa wakiwapenda Abu Bakar na Umar, walam yakun kadhalika Ali. Hakutaja mtu mwingine yoyote, anasema walam yakun kadhalika Ali, Ali hakuwa hivyo. Fa inna kathiran min as-sahabati wat-tabi'ina kanu yubghidhunahu wayasubbunahu wayuqatilunahu. Anasema kwa sababu hakika masahaba wengi na matabiina wengi walikuwa wakimbughudhi, walikuwa wakimchukia, wayasubunahu, na wakimtukana, wayuqatilunahu, na wakipigana naye. Sasa hapa Ibn Taymiyyah anatuonyesha na mwenyewe anasema nukta mbili muhimu. Ya kwanza ni sawasawa na anasema ishara ya mtu mu'min ni kupendwa na watu. Ukitaka kumjua mtu mu'min basi anapendwa na watu. Sasa kinyume chake ni vipi? Haya tena. Ama sehemu ya pili ni ile aya iliyoko katika Surat Maryam aya 96, pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, hakika wale walioamini na wakatenda mambo mazuri, mambo mema, basi Mwenyezi Mungu atajalia mapenzi kwao au kwa watu. Sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, Mwenyezi Mungu atajalia mapenzi. Sasa anavyoonyesha hapa Ibn Taymiyyah ni kuwa Ali hakuwa miongoni mwao. La haula wala quwwata illa billah. Hapa tunabidi tujiulize maswali. Kama kipimo cha mtu mu'min ni kupendwa na watu wote, basi kutakuwa na hali ngumu sana pindi tutakapowatizama mitume wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hawakupendwa na wote. Mitume wacha maausiya, mitume. Na kama madai yake ni kweli Ibn Taymiyyah, basi maswahaba wengi wangekuwa wanafiki kwa mujibu wa hadithi hiyo tuliyoitaja, ambayo Imam Ahmad ameitaja kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, la yuhibbuka illa mu'min wala yubghidhuka illa munafiq, hakupendi wewe isipokuwa mtu mu'min, wala hakuchukii wewe isipokuwa ni mtu munafik. Na ukitazama vile vile mapenzi ya Ali yamo, ingawaje Ibn Taymiyyah anaonyesha kwamba maswahaba wengi walikuwa na matabiina hawampendi. Imam Bukhari katika sahihi yake, Sahihi al-Bukhari, ametaja katika Kitabul Maghazi katika bab Ghazwat Khaybar hadithi namba 4210, hadithi inayoeleza habari ya vita vya Khaybar kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, la u'tiyanna rayata ghadan rajulan yaftahillahu ala yadayhi yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Kesho ntampa, Mtume anasema kuambia maswahaba, siku ya kwanza walikwenda wakapigana katika ngome ya Khaybar wakashindwa, siku ya pili wakashindwa, siku ya kwanza aliongoza majeshi Abubakar hakujaliwa kushinda, siku ya pili hali kadhalika Umar hakujaliwa. Ya tatu Mtume anasema kesho nitampa bendera hii ya Uislamu mtu ambaye Mwenyezi Mungu atajalia ushindi upatikane kupitia mikononi mwake. Huyo mtu mwenyewe anampenda Mungu na Mtume, na Mungu na Mtume wanampenda. Haya, hadithi hiyo iko katika Bukhari sahih, usiseme kitabu kingine, Sahihi al-Bukhari, kama tulivyoona katika kitabu Al-Maghazi babu Ghazwat Khaybar, na ni hadithi namba 4210. Ibn Taymiyyah utasemaje? Je, Ibn Taymiyyah hapa atatuambia tena kwamba kipimo ni mtu kupendwa na watu wengi ndio imani, na kuchukiwa na watu wengi ndio kipimo cha kwamba mtu huyo si mu'min? Hadithi hii, na tukieleza katika tarikh jinsi inavyozungumza vita vya Khaybar, ni kwamba siku ya kwanza alipokwenda Abubakar na wanajeshi wa Kiislamu kuifungua ngome ya Khaybar iliyokuwa imekaliwa na Mayahudi wa Khaybar, hawakuweza Waislamu kushinda. Siku ya pili Umar akapewa majeshi akaongoza, hakuweza kuifungua. Lakini siku ya tatu ndio hii hadithi Mtume anasema kesho nitampa bendera hii, bendera hii nyie mlobeba, lakini Mungu hakuwapatieni ushindi, kesho mimi nitampa mtu na ushindi utapatikana kupitia mikononi mwake. Sasa huyu alikuwa ni nani? Ni Ali bin Abi Talib, ndio alioitwa na Mtume. Tena Mtume akamwambia maswahaba, iko wapi Ali? Ilipoamkia kesho yake maswahaba wote wanakaa wanasubiri huyo mtu anayependwa na Mungu na Mtume, na yeye anampenda Mungu na Mtume ni nani katika wao? Wamekaa wanasubiri atokee huyo anayependa na anayependwa. Mtume akaamka asubuhi akamwambia, yuko wapi Ali? Wakasema, ya Rasulallah, Ali ni Armad, Ali anaumwa macho, haoni vizuri. Mtume akasema, niitieni Ali. Wakamwambia tena, ya Rasulallah, mgonjwa. Akasema, la, muiteni hivyo hivyo. Alipoitwa Ali bin Abi Talib, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama vitabu vingi vinavyoeleza, akampakaa mate yake, mate ya Mtume Akayatoa akayapakaa kwenye macho yake Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib kwa shifaa ya mate ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapona saa ile ile, saa ile ile akapona. Na Ali anasema nilipopona baadaye sikuja kuugua macho tena, kwa sababu ya shifaa iliyopatikana katika mate ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ali bin Abi Talib akamuuliza Mtume, nitoke nikapigane nao? Ehe, sasa nini masharti? Akamwambia pigana nao mpaka wasalim amri hawa, au washuhudie kwamba la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Na ikiwa hivyo basi, Ali akenda na wanajeshi. Vitabu vimeeleza mambo mengi sana kwamba alipofika katika ngome ile ambayo siku mbili zilizopita Waislamu hawakufanikiwa, Ali bin Abi Talib alayhi salam akapata ushindi, wakaiteka ngome ya Khaibar kwa kupitia uongozi wa Ali bin Abi Talib. Hapa katika hadithi hii iliyotajwa kwenye Sahih al-Bukhari tunaona wazi kabisa kwamba yeye alikuwa ni mtu anayempenda Mwenyezi Mungu na mtume, na mtume na Mwenyezi Mungu na mtume wake wanampenda, na ndio maana akafungua hii ngome, Mwenyezi Mungu akamjalia waiteke. Maswahaba mbalimbali, ukija ukitizama hata baadaye, wanasema sisi tulikuwa tunatamani tuwe japo na moja katika sifa hizo alizokuwa nazo Ali bin Abi Talib, kama alivyosema Saad bin Abi Waqas baadaye, yani baada ya kufa Imam Ali, katika moja ya mazungumzo yeye na Muawiya, anaulizwa Saad, we mbona humlani Ali? Umeona ile Ibn Taymiyyah anayozungumza hapo juu kwamba maswahaba walikuwa yubghidhunahu, wakimchukia, na walikuwa yasubunahu, wakimtukana, wayuqatilunahu, wakimpiga vita. Sasa tazama hapa maneno haya ya katika Sahih Muslim, ndo kule Muawiya akimuuliza, we Saad, mbona na wewe humlani huyu? Akasema mi si mlani kwa sababu ya yale niliyoyasikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ala, Ali alilaaniwa hivyo? Naam, Muawiya alipokuja aliweka laana, na ndo haya maneno ya Ibn Taymiyyah hapa anasema kweli maswahaba walikuwa wakimtukana, ndo kama hao kina Muawiya bin Abi Sufyan. Sasa ukichukua kipimo kwamba mtu lazima apendwe na wote ndo awe mtu mumin, la, tutakuwa ushakosea. Mitume wenyewe hawakupendwa na watu wote, wajame wema ndo hawapendwi na watu wote, leo Waislamu hawapendwi na watu wote. Sasa ikiwa Ali bin Abi Talib hakupendwa na watu wote, Ibn Taymiyyah unatuambia nini tena hapa? Kwa hiyo huo mfano wa pili wa kuzingatia katika Minhaju Sunna, na ndo swali tunauliza, je, Ibn Taymiyyah alikuwa akimchukia Ali bin Abi Talib ama namna gani? Tutaendelea mbele. Mfano wa tatu, Ibn Taymiyyah anadai kuwa Imam Ali alayhi salam alipigana jihadi kwa ajili ya uongozi wa kidunia na sio kwa ajili ya dini. Yaani vita vyote alivyopigana Ali bin Abi Talib, Ibn Taymiyyah anasema ile ilikuwa ni kwa ajili ya kutaka uongozi wa kidunia tu na sio kwa ajili ya dini. Maneno hayo kayataja Ibn Hajar al-Asqalani katika kumwelezea Ibn Taymiyyah. Ibn Hajar al-Asqalani ameyataja maneno haya katika kueleza maisha ya Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Ad-Duraru al-Kamina. Ad-Duraru al-Kamina. Sasa Ibn Hajar al-Asqalani anasema Ibn Taymiyyah amesema kwamba wa annahu, yani na yeye Ali, qatala liriyasati la lidiyanati. Annahu Ali hakika qatala, alipigana vita hivyo alivyopigana, liriyasa, kwa ajili tu ya uongozi, la lidiana, na hakupigana kwa ajili ya dini. Yani hapa maneno haya ni makubwa. Ibn Hajar anatueleza hivi ndivyo Ibn Taymiyyah alivyomuelezea Imam Ali kwamba yeye katika vita vyake alikuwa anapigania tu uongozi, lakini hakupigania dini ya Mwenyezi Mungu. La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Sasa ndo pale ukija ukajadiliana na watu wengine wanakuuliza, mbona vita vya Imam Ali vilikuwa vingi? Mbona Imam Ali kawaua watu wengi?
Mbona Imam Ali, yani wakiwa na hizi fikra za Ibn Taymiyyah kwamba vita alivyopigana yeye ilikuwa ni kwa ajili ya kupigania uongozi na wala sio dini. Lakini ameshasahau hapa katika hii hadithi ya Sahih Muslim kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamwambia, wewe kesho utapewa hii bendera kwa sababu wewe unapendwa na Mungu na Mtume. Wewe unampenda Mungu na Mtume, na Mungu na Mtume wanakupenda wewe. Washasahau maneno haya yote. Na si kweli kwamba Imam Ali alikuwa akipigania uongozi tu katika hivi vita. La, anamuuliza Mtume katika zama za Mtume, nipigane kwa ajili gani? Anachukua instructions, maelezo kamili. Fanya hivi, wapige namna hii kwa ajili ya haya na haya. Na ndivyo alivyosimama Ali katika vita vyake vyote. Bali ingawaje hiyo si nukta yetu ya kuzingatia, katika vita mbalimbali na hasa wakati akipigana na Muawiya, anawaelezea watu, anasema Muawiya si mjanja kuliko mimi, au Muawiya si mjuzi, Muawiya si mjuzi wa vita kuliko mimi, lakini Muawiya anatumia mbinu chafu, mimi situmii mbinu chafu. Lau Ali bin Abi Talib angekuwa ni mtu sio imara kiimani, angetumia mbinu chafu, lakini anasema mimi situmii mbinu chafu. Huyu Muawiya huyu anatumia mbinu chafu, ndio maana hajali, na ndio hiyo akawa akiwaua watu mbalimbali. Sasa Ibn Taymiyyah anatueleza hapa kwamba Imam Ali alipigana kwa ajili ya uongozi na si kwa ajili ya dini, yani alipigana kwa ajili ya malengo mengine mbalimbali na sio fi sabilillah. La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wacha tutazame mfano wa nne katika yale aliyosema Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Minhajus Sunna. Mfano wa nne ni ule Ibn Taymiyyah aliposema na kuonyesha kwamba anapinga kuwa upanga wa Ali bin Abi Talib haukuwa na athari ya kipekee katika vita baina ya Waislamu na makafiri. Ibn Taymiyyah anapinga, anasema ule upanga wa Ali haukuwa na athari yani mahsusi, hakukuwa na swala lolote ambalo ni special, hakukuwa na swala exclusive lenye athari ya kuonyesha upanga wa Ali ulikuwa na mambo hayo muhimu namna hiyo. Na maneno haya akayasema katika Minhaju Sunna, anasema saifuhu juz'un min ajza'in kathira, upanga wa Ali ulikuwa ni sehemu moja tu katika sehemu nyingi. Wa kathirun min alwaqa'i allati thabata biha alislam, na katika matukio mengi ambayo Uislamu ulipata nguvu. Lam yakun lisaifihi fiha ta'thirun, upanga wake Ali haukuwa na athari kubwa. Kayaumi Badrin, kama siku ya Badri, vita vya Badri vilivyopiganwa. Kana saifan min suyufin kathira, upanga wa Ali ulikuwa ni mmoja tu katika panga nyingi ambazo zilizoshiriki kuwapiga mushirikina. Sasa ukiyatazama maneno haya katika Minhaju Sunna unaona kama ni maneno ya kweli, lakini yamekusudiwa batil, yani kuonyesha kwamba upanga wa Ali ulikuwa ni mmoja tu katika panga nyingi ambazo zilizotembea siku hiyo. Lakini sasa ukija ukatazama wale mushirikina walouliwa katika vita vya Badri, idadi yao wote ukiwachukua, kuna wale wanaoitwa Swanadidi Quraish, wale mamwinyi wale mabwanyenye wa Kikuraishi wale waliuliwa na Ali bin Abi Talib. Sasa kama upanga wake ulikuwa hauna dauru kubwa, hauna suala la kushangiliwa, soma tafsiri au soma katika kitabu cha Sira An-Nabawiya uone Ibnu Hisham anavyowataja wale walouliwa na Ali bin Abi Talib. Anataja watu takriban wafuatao. Anasema wa kwanza aliouliwa katika vita vya Badri na Ali bin Abi Talib alikuwa Al-As bin Said bin Al-As bin Umayya, gogo hilo la Kikuraishi.
Halikuuliwa na mtu mwingine, Ali bin Abi Talib. Wa pili Alwalid bin Utba bin Rabia. Walid bin Utba alikuwa akimsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka. Alwalid bin Utba bin Rabia kauliwa na Ali bin Abi Talib. Amir bin Abdillah kauliwa na Ali bin Abi Talib. Tuaima bin Adi bin Naufal, inasemekana pia huyu kwamba aidha aliuliwa na Hamza, lakini mashuhuri Tuaima aliuliwa na Ali bin Abi Talib. Mwingine gogo la Kikuraishi la sita, An-Nasr bin al-Harith bin Kilda aliuliwa na Ali bin Abi Talib. Wa saba Umair bin Uthman bin Amru aliuliwa na Ali bin Abi Talib. Inasemekana kama si Ali basi aliuliwa na Abdurrahman bin Auf, Umair bin Uthman bin Amru. Mwingine wa nane Harmala bin Amru, huyu inasemekana imma aliuliwa na Kharija bin Zaid au aliuliwa na Ali bin Abi Talib. Mwingine wa tisa Abu Qais bin al-Fakih bin al-Mughira. Abu Qais aliuliwa na Ali, wengine wanasema aliuliwa na Ammar bin Yasir. Wa kumi Hajiz bin Saib, huyu aliuliwa na Ali bin Abi Talib. Wa 11 Muawiya bin Amir aliuliwa na Ali bin Abi Talib. Magogo haya ya Kikuraishi, na tutawataja wengine katika klipu ifuatayo, lakini Ibn Taymiyyah anasema upanga wake katika vita vya Badri haukuwa na umashuhuri wowote, yani haukuwa na specific, yani kitu cha kutajwa, ilikuwa ni upanga tu katika panga nyingine, panga katika panga nyingine, na hali aliowaua ni magogo haya ya Kikuraishi kama unavyoona majina yao hapo. Wakati hauturuhusu kutaja sira ya kila mmoja wao, lakini mtu anayetaka afuatilie aone hao walikuwa ni watu aina gani. Kuna kwenda vitani ukapigana ukashiriki na watu wengine kuua maadui, lakini kuna kuchagua yale magogo, na hapa ndipo alipofanya hawa sanadid, aliwafeka feka Ali bin Abi Talib. Tutakuja kueleza inshallah idadi yao katika klipu ijayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa 13 alouliwa na Imam Ali alayhi salam alikuwa Aus bin Mi'yar. Huyu Aus bin Mi'yar yasemekana vile vile kuwa yawezekana aliuliwa na Al-Husayn ibn al-Harith na Uthman bin Mad'un. Na wa 14 alikuwa Mas'ud bin Abi Umayya bin Al-Mughira. Mas'ud bin Abi Umayya naye aliuliwa na Imam Ali. Wa 15 Abdallah bin Al-Mundhir bin Abi Rafaa, yeye nao huyu Abdallah bin Al-Mundhir aliuliwa na Imam Ali. Wa 16 Al-As bin Munabbih bin Al-Hajjaj. Wa 17 Abul As bin Qais bin Adi, na inasemekana kwamba huyu aliuliwa, yawezekana kuwa aliuliwa na An-Nu'man bin Malik au Abu Dujana. Wa 18 Uqba bin Abi Mu'it. Uqba bin Abi Mu'it ima aliuliwa na Ali bin Abi Talib, na wengine wanasema aliuliwa na Asim bin Thabit. Sasa hawa ni watu wakubwa wazito ambao Ali bin Abi Talib alayhi salam aliwamaliza, aling'oa hii mizizi ya Kikuraish katika vita vya Badri. Maulama vile vile wameeleza kwamba kuna waliouliwa kwa kushirikiana. Sasa mimma ishtaraka fi qatlihi, alioshirikiana nao katika kuua, yani Ali alishirikiana na watu wengine, walikuweko kwa mfano Handhala bin Abi Sufyan. Handhala mtoto wa Abu Sufyani huyu, walishirikiana Ali bin Abi Talib, Hamza na Zaid bin Haritha wakammaliza. Mwingine alikuwa ni Utba bin Rabia bin Abdi Shams. Utba bin Rabia aliuliwa Na Ali pamoja akishirikiana na Hamza na vile vile wakishirikiana na Ubaida ibn al-Harith. Mwingine ambaye walishirikiana vile vile kummaliza alikuwa Zam'a bin al-Aswad bin al-Muttalib bin Asad. Walishirikiana Ali bin Abi Talib, Hamza na Thabit. Na hapa vile vile wa mwisho ambao walishirikiana kummaliza alikuwa ni Aqil bin al-Aswad bin al-Muttalib. Walishirikiana Ali na Hamza wakammaliza. Sasa ukitazama maneno haya unashangaa tena Ibn Taymiyyah vipi, mbona haonyeshi kuonyesha kwamba katika alowaua Ali bin Abi Talib upanga wake ulifanya kazi, lakini kwa nini hakuyataja haya? Sasa ukiacha kitabu tunachokizungumza hapa, katika barua moja ya Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam aliyomwandikia Muawiya bin Abi Sufyan, hii ni miaka mingi baadaye, hii ni baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati Imam Ali alayhi salam sasa ni khalifa wa Waislam, na Muawiya alipoanza kumletea ukorofi katika majibizano ya barua moja, katika barua iliyotajwa katika Nahjul Balagha, mkusanyiko wa semi na barua na nasaha za Imam Ali, katika barua namba 302 Imam Ali anamwandikia Muawiya, anamwambia wa indi saifu alladhi aghdadathu bijaddika wa khalika wa akhika fi maqamin wahid, bado mimi na ule upanga ambao aghdadathu, uliwaramba babu yako na mjomba wako na ndugu yako katika sehemu moja. Anamwambia Muawiya, kumbuka kwamba haya mimi niliyafanya katika vita vya Badri nikiwa Muislamu, na wao hawa walikuwa ni makafiri, babu yako, mjomba wako na ndugu yako wote niliwafeka katika vita vya Badri. Na katika barua nyingine anasema fa ana Abu Hasanin qatilu jaddika wa akhika wa khalik, mimi ni Abu Hasan, ni yule yule aliomuua babu yako, ndugu yako na mjomba wako katika vita. Hii ni kuonyesha namna gani akimkumbusha asije akaanza kujisifusifu kwa hao ambao walikuwa ni makafiri, na ilhali vita ilikuwa ni kati ya Waislamu na makafiri. Sasa tukirudi kwa Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Minhaju Sunna, tunajiuliza hivi Ibn Taymiyyah hakuwa anajua kama babu yake Muawiya ndiyo huyo Utba bin Rabia aliuliwa na Imam Ali? Hivi Ibn Taymiyyah hakujua kuwa mjomba wake Muawiya ndo huyo Al-Walid bin Utba aliuliwa na Ali? Hivi Ibn Taymiyyah hakuwa anajua kama kaka yake Muawiya Handhala aliuliwa na Ali bin Abi Talib? Imekuwaje basi leo akasema kwamba upanga wake ulikuwa ni moja tu katika panga zilizoshiriki katika vita? Kwa nini Ibn Taymiyyah hakuyatazama vizuri mambo haya? Na je, kwa upande mwingine tukitoka Badri, Ibn Taymiyyah hakujua ushujaa na uhodari wa Ali bin Abi Talib uliopatikana katika vita mbalimbali, mathalan katika vita vya Uhud, pale ambapo ilipopigwa kelele kwamba mtume ameuliwa na baadhi ya Waislamu wakakimbia, Ali bin Abi Talib alibakia na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumhami. Ibn Taymiyyah hakuyajua hayo? Au katika vita vya Ahzab, vinavyojulikana vile vile kama vita vya Khandak. Ibn Taymiyyah hakujua namna gani Amr bin Abdi Wudd al-Amiri, kafiri mkubwa sana huyu, alikuwa shujaa wa kikafiri, alipovuka lile handaki akaja upande wa Waislamu akitamba na kusema, hal min mubariz, je, yuko wa kupambana na mimi? Nyie Waislamu, nani yuko tayari kupambana na mimi? Hakutoka yoyote katika vita vya Ahzab isipokuwa Ali bin Abi Talib. Lakini Mtume akamkalisha mara ya kwanza na akatamba yule bwana mara ya pili. Ali bin Abi Talib akasimama mara ya pili, Mtume akamkalisha, na mara ya tatu akafanya, na Ali bin Abi Talib akasimama, na kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndipo alipoampa amri akamwambia, nenda ewe Ali. Na zimetajwa hadithi kwamba siku alipotoka Ali kwenda kupambana na Amri bin Abdi Wudd al-Amiri, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, baraza al-imanu kulluhu ila shirki au ila al-kufri kulli, imani yote imetoka leo kwenda kupambana na shirki yote au kufru yote. Sasa aliyetoka siku hiyo alikuwa ni Ali bin Abi Talib kwenda kupambana na mti mkubwa wa kikafiri ule ambao ulikuwa tayari kuumaliza Uislamu. Na Ali bin Abi Talib akenda akashinda katika vita, akammaliza Amr bin Abdi Wudd al-Amiri kwa upanga ule ule wa Ali bin Abi Talib, upanga uliotumika katika vita vya Badri, ukatumika kwenye vita vya Uhud, leo umetumika katika vita vya Ahzab. Ibn Taymiyyah alikuwa hayajui hayo? Kwa nini hakumpa sifa yake japo katika vita tu vya Khandak kuonyesha namna gani Ali alifanya mambo yake makubwa? Na je, Ibn Taymiyyah amesahau habari iliyofanyika katika vita vya Khaibar na kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimsifu Ali bin Abi Talib katika kutoka kwake na kuifungua ngome ile ambayo iliyokuwa imekaliwa na makafiri wa Kiyahudi wa wakati huo? Ni jambo la kushangaza kwamba Ibn Taymiyyah hakusifu upanga huu kama ilivyotakiwa kusifu, na upanga huu ulikuwa ni kwa ajili ya kuuhami Uislamu na si kingine zaidi ya hicho. Mfano wa tano ambao tunautoa katika kitabu cha Minhaju Sunna ni ule wenye kuonyesha na kufifilisha fadhail za Ali bin Abi Talib katika aya inayojulikana kama Ayatul Wilaya, na hii ni aya ya 55 katika sura Al-Maida, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, innama waliyukumullah wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salah wa yu'tuna az-zakah wa hum raki'un. Innama, hakika si lingine lolote isipokuwa waliyukum, walii wenu nyie, Allah ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na walii wenu nyie ni rasuluhu, mtume wake, walladhina amanu, na wale walioamini, alladhina yuqimuna as-salah, wale ambao wanaosimamisha swala, wayutuna zaka, na wanatoa zaka, wahum rakiun, hali ya kuwa wamerukuu. Hii aya katika sura Al-Maida, Ibn Taymiyyah anasema waqad wadaa ba'dhu al-kadhabina hadithan muftara, kwa hakika wametunga baadhi ya waongo hadithi za kutunga na kusingizia, anna hadhihi al-aya, kwamba aya hii Ya 55 ya sura Al-Maida, nazalat fi Aliyin, iliteremka kwa Ali, lamma tasaddaqa bikhatimihi, pindi alipotoa sadaka kutoa pete yake, fi sala, akiwa yuko ndani ya swala. Ibnu Taymiyyah anasema wa hadha kidhbun, na huu ni uongo, biijma'i ahli lilmi, kwa kukubaliana watu wote wa ilmu, wanachuoni wote. Mkumbuke ile ijma tuliokuwa tukizungumza hapa, naizungumza biijma'i ahli lilmi. Wa kidhbuhu bayinun, na uongo wa hadithi hii uko wazi, min wujuhin kathira, kwa njia mbalimbali. Sasa msimamo wa Ibnu Taymiyyah juu ya aya ya 55 ya sura Al-Maida, Ibnu Taymiyyah anasema kwamba ikiwa aya hii itasemwa kuwa imeteremka kwa Ali bin Abi Talib na akaitwa kwamba yeye ni mmoja katika mawalii, kwa sababu hii aya inataja walii wenu ni Allah, walii wenu ni Allah, mtume ni walii wenu, na wale walioamini, kwamba ikiwa hii itamzungumza Ali bin Abi Talib kuwa ni walii, Ibn Taymiyyah anasema huo ni uongo. Sasa hebu tuchunguze kidogo, kwa sababu Ibn Taymiyyah anasema hii habari ya kusema aya hii imemteremkia Ali bin Abi Talib, huu ni uongo. Sasa tukitazama tunakuta hadithi inayosema aya hii ilimteremkia Ali bin Abi Talib imepokewa na wasomi wengi, maulamaa, mahufadh wa Kisuni na mufassirina wenye kutegemeka. Sijui kama itakuwa sahihi sisi tukiwaita hao waliopokea wakasema aya hii imemteremkia Ali, itakuwa sawa sisi kuwaita waongo? Wako wengi, lakini wacha tuwataje watano tu peke yao. Wa kwanza ni Alhafidh Abd ibn Humaid Al-Kishi. Huyu Alhafidh Abd ibn Humaid Al-Kishi alikufa katika mwaka wa 249 wa Hijra. Yeye amepokea hadithi kwa sanadi yake inayorudi kwa Abdallah ibn Abbas kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abdallah ibn Abbas anasema aya hii ya 55 ya sura Al-Maida ilimteremkia Ali bin Abi Talib alipokuwa akiswali, wakati anarukuu, maskini alikuja akaomba sadaka. Ali bin Abi Talib akamwashiria kidole chake, maskini akaenda akachukua ile pete. Sasa Ibnu Abbas anasema hii iliteremka kwa Ali bin Abi Talib. Al-Hafidh Abdu Hamid Al-Kishi anaeleza maneno hayo. Huyo ni wa kwanza, tumtazame na wa pili. Wa pili ni Ibnu Jariri Tabari. Ibnu Jariri Tabari ambaye amefariki mwaka 310 wa Hijiria, yeye kapokea hadithi yenye kueleza aya 55 inayoitwa Ayatul Wilaya imemteremkia Ali bin Abi Talib, na isnadi yake Ibnu Jariri Tabari inarudi kwa Asuddi na Utba bin Abi Hakim na Mujahid, na inaendelea mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama ilivyo katika tafsiru Tabari. Watatu Ibnu Abi Hatim Arrazi ambaye alikufa mwaka 327 wa Hijiria. Yeye katika mapokezi yake kuna Salama bin Kuhail na Utba bin Abi Hakim. Sasa hawa wanaeleza kwamba tafsiri hii ya kuonyesha kwamba aya hii ilimteremkia Ali bin Abi Talib ni kwa sanadi hiyo kama anavyoielezea katika tafsiri yake, tafsiri ya Ibn Abi Hatim, katika tafsir Al-Quranul Azim ya Ibn Abi Hatim. Wanne, mwanachuoni mkubwa Al-Hafidh Abul Qasim At-Tabarani katika kitabu chake Al-Mu'jamul Awsat ameitaja hadithi ya kusema kwamba aya hii ilimteremkia Ali bin Abi Talib. Watano ni Al-Hafidh Abu Bakar Al-Jassas Ar-Razi aliyekufa mwaka 370.
Katika tafsiri yake inayojulikana kama Ahkamul Quran, Al-Jassas anaeleza kwamba aya hii iliteremka katika tukio hilo la Ali bin Abi Talib kutoa sadaka akiwa amerukuu, na ndiyo ikateremka aya hii. Sasa hawa maulamaa tuliowataja hapa watano, na wako wengi, wote hao ni a'lam na wote walizaliwa kabla ya Ibn Taymiyyah. Ukitizama miaka yao, mwaka 249, 310, 327, 370. Ibn Taymiyyah kaja karne ya saba huko mwaka 700. Hao walishapokea hadithi kuonyesha kwamba Ali bin Abi Talib ndio aloteremkiwa na hii aya. Si hivyo tu, kuna mwanachuoni anajulikana kama Al-Amini. Huyu kaandika kitabu kinaitwa Al-Ghadir chenye juzuu 10. Yeye Al-Amini amewataja maulamaa 66, 66 ambao ni maulamaa wa hadithi, maulamaa wa tafsir na kalam, kwamba hawa wamepokea hadithi mbalimbali zenye kuonyesha aya ya innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salaa wa yu'tuna az-zaka wa hum raki'un, kwamba aya hii iliteremka kwa Ali bin Abi Talib. Hapa kuna swala lingine, nukta muhimu. Baadhi ya watu wanafanya munakasha, na munakasha huu wa kiilmu ni mzuri. Wanasema ikiwa aya hii imemteremkia Ali bin Abi Talib, itakuwaje basi kuna neno alladhina na hili linaashiria wingi? Kiswahili wale ambao. Mwenyezi Mungu ndo walii wenu na mtume wake na wale ambao walioamini, wenye kusimamisha swala na wenye kutoa zaka hali ya kuwa wamerukuu. Sasa kuwepo kwa neno alladhina lenye kuonyesha kwamba hii ni ismul mausul yenye kuwataja watu wengi, vipi itanasibishwa na Ali bin Abi Talib? Munakasha mzuri huu, hebu tutazame katika klipu inayofuata. Ama munakasha wa kusema alladhina kuwa hii ni swighatul jam'i, na ikiwa ni swighatul jam'i ismul mausul imekuja hapa kusema wale ambao, fala yakunu aliyan. Ibn Taymiyyah anasema hii haiwezekani ikawa ni Ali hapa. Sasa maulamaa wa lugha katika kujibu swala hili wamesema istikhdamu swighatil jam'i, kuitumia hii ismul mausul ya kusema wale ambao, kuitumia kwa wingi ni liajli targhib, ni kuwapa nguvu na ari wengine katika Waislamu, bil itiani bimithlihi, ili na wao waje kufanya kitendo kama hicho. Sasa haikatai kwamba aya hii haikumshukia Ali peke yake, ingawaje kuna ismul mausul inayotaja watu wengi. Hii ni kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine tena wa kilugha, kutumia neno la wingi ukamkusudia mmoja, mbona limeshapatikana katika Qur'ani katika sehemu mbalimbali, kama wanavyosema maulama, waqad istumila aljam'u fi alqur'ani wa urida bihi alwahid fi mawadhi'i idda, limetumika neno la wingi lakini likamkusudia mtu mmoja katika sehemu mbalimbali katika Qur'ani. Hapa wanatoa mifano takriban miwili. Kwa mfano katika Suratu Nahl aya ya 41, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina hajaru fillahi min ba'di ma dhulimu lanubawwi'annahum fid dunya hasana. Walladhina, na wale ambao, hajaru, waliohama, fillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, min ba'di ma dhulimu, baada ya wao kuwa wamedhulumiwa, Lanubawiannahum, tutawaweka wao, fi dunya hasana, tutawaweka kwa wema hapa duniani. Sasa neno lililokuja au swigha ya jamu iliyotumika katika ismul mausulu ni hiyo alladhina, wale ambao. Lakini mufassirina wanasema aya hii iliteremka kwa Abu Jandal bin Suhail al-Amiri. Huyu Abu Jandal alikuwa mmoja, lakini Mwenyezi Mungu kateremsha aya anasema na wale ambao waliohama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hakusema na yule ambaye. Na huyu Abu Jandal bin Suhail al-Amiri ametajwa katika kitabu mathalan Tarikh Madinat Dimashq kwamba yeye ndiyo aliohama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ikashuka aya hii. Vile vile Aljamiu li Ahkami al-Qur'ani cha Qurtubi, tafsiri ya Qurtubi, ametajwa kwamba huyu bwana ni yeye alikuwa peke yake aliohama. Haya, tumeona hapo imepatikana swigha ya jamu, ismul mausuli iliyotumika kwa watu wengi, lakini alokusudiwa ni mtu mmoja, kama ilivyo katika Suratu Nahli aya ya 41. Aya nyingine ni ile iliyoko katika Suratu Fatir aya ya 29, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu ssalah wa anfaqu mimma razaqnahum, hakika wale ambao wanaosoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na wakasimamisha swala na wakatoa katika vile tulivyowaruzuku. Al-Isaba fi tamyizi sahaba, anasema Ibn Hajar kwamba nazalat fi Al-Husayn ibn al-Harith ibn al-Muttalib ibn Abdi Manaf. Aya hii iliteremka kwa Husayn mtoto wa Harith mtoto wa Al-Muttalib bin Abdi Manaf. Haikuteremka kwa watu wengi, bali iliteremka kwa mtu mmoja. Sasa ni hapa tunapojua kwamba yawezekana kabisa swigha ya jamu ikatumika kwa mtu mmoja. Hii imepatikana na ushahidi ni kama tulivyotoa, lakini Ibn Taymiyyah yeye ameipinga hii kwa sababu tu ya kuweko Ali bin Abi Talib. Haya ndio mambo ambayo tunayoyaona katika kitabu cha Minhaju Sunna. Ndio maana tukauliza swali, je, Ibn Taymiyyah alikuwa ana chuki na Ali bin Abi Talib alayhi salam? Tutaendelea. Baada ya kuyasema hayo yote, ndugu zangu, napenda nipumzike hapa, nisitishe maelezo haya kwanza katika sehemu ya kwanza hapa tulipofika, kwa sababu nimetoa maneno mengi ambayo yameandikwa katika Minhaju Sunna ya kuonyesha namna gani Ibn Taymiyyah alivyokuwa na mwelekeo wake kwa Ali bin Abi Talib alayhi salam. Na hii itatufanya tufikirie na tujaribu kutazama yale yanayosemwa, tusiyachukue tu bila kuwa na ushahidi wa kutosha. Nataraji haya niliyoyataja yatakuwa yamechangamsha akili zetu katika masuala ya kiilmu na yametufanya tufikirie na vile vile kuyafanyia utafiti wa zaidi na utafiti wa kina, ili tupate kujua namna gani Ibn Taymiyyah alivyokuwa na manhaji yake mahsusi katika kitabu chake cha Minhaju Sunna. Mengine insha Allahu Taala yatakuja pindi munakasha utakapokuwa umejitokeza, na nataraji insha Allah tutapata faida kwa kuwasikiza na wengine watakaokuja kuradi mada hii hadi ilipofikia katika marhala haya. Nataraji insha Allahu Taala tutapata kustafidi sote, nikimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa na waja wema fi dunia wal akhirah, na atuzidishie elimu na fahamu, na atujalie insha Allahu Taala tuwe ni wenye kuiona haki na kuifuata, na atujalie tuwe ni wenye kuiona batil na tuepuke batil. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajaze mapenzi ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika nyoyo zetu, hali kadhalika mapenzi ya Ahlul Baiti wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yajae katika nyoyo zetu. Vile vile Mwenyezi Mungu ajaze mahaba ya masahaba wema katika nyoyo zetu insha Allahu Ta'ala. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajalie kila la kheri, awaepushe na kila la shari, awakinge na haya maradhi ambayo yanaendelea sasa hivi, na walokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaponyeshe. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwisho narudi kwa shekhe wetu Alhaj Sheikh Khalid pamoja na maadmini wenzake, nikisema kuwa kwa sasa narudisha ukumbi ili wachangiaji wa upande mwingine waje na sisi tupate faida insha Allahu taala. Shukran Sheikh Khalid pamoja na wenzako, narudisha ukumbi tena, na shukran jazila kwa kunipatia fursa hii, na kama kuna mahala tumekosea basi tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuswameh, na kama kuna mahala vile vile tumeteleza katika kanuni zenu, basi tunaomba mutuwe radhi kwa hilo. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na ujalie ukumbi huu uzidi kunawiri na uzidi kustawi na uzidi kupendeza na uzidi kutoa faida insha Allahu Taala, ili watu wapate kusoma bila ya kuvurugana na faida izidi kuendelea insha Allah. Shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.